Baada ya saizi ndugu zangu, napenda kutumia nafasi hii au fursa hii kusema neno la shukrani kwa wanayanga wote. Nikianza kwa wadau, nikiwa na maana wanachama, mashabiki, sponsors wetu, makampuni na watu wengine ambao walikuwa mstari wa mbele kutusaidia kama klabu na kutufikisha hapa tulipofika. Na shukrani kwa viongozi ambao niliwakuta na waliotangulia kabla yetu, kwa sababu haya mambo tunarisishana, anatoka huyu anakuja huyu, na unapopata sehemu na maana kuna mwingine alianzisha jambo unakuja kuendelea. Kwa hiyo nitawashukuru wale ambao walinipokea kwa mara ya kwanza, nikianza na aliyekuwa mwenyekiti wetu wa zamani Bwana Yusuf Manji na kamati yake ya utendaji, technical bench kwa ujumla, nikirudi hususani kwa wachezaji na secretariat ambao nilikuwa nimeshirikiana nao kipindi chote hicho, na baadhi ya makatibu waliotangulia kabla yangu, na wale ambao nimepigana nao kwa zaidi, kwa sababu niko muda mrefu kidogo, lakini nitashukuru zaidi wachezaji ambao tumeweza kushirikiana kama familia, kama kaka na wadogo zake msimu huu uliopita, kwa sababu ndio kuna changamoto kubwa kushinda miaka mingine iliyopita ya nyuma, kuanza kwenye swala la uendeshaji wa klabu na mambo mengine. Kwa hiyo tumefika hapa, sawa, halikuwa lengo kama tulivyokuwa tukiongea hapo awali wakati tunaanza hizi kampeni za kuchangia, ingawa wengine walitukana sana kwamba timu sio bakuli, sio hivi, lakini hatimaye naamini kwamba wale ambao wana upeo wameona matunda yake kwamba tumefikia hatua mpaka tumekuwa na Kubwa Kuliko. Lakini origin yake ilianza kwenye kama tuchangie, njoni tuchangie timu yetu. Wengine walikuja wakasaidia, wengine hawakuja, lakini ni challenge za uendeshaji wa club. Lakini napenda kutoa shukrani kwa yoyote yule aliyetoa cha kwake kwa ajili ya klabu ya Yanga, wachezaji waliojitoa kwa hali na mali kuhakikisha klabu yetu inafika hapa ilipo, na wenzangu kama wafanyakazi ambao nikimaanisha secretariat na kamati ya utendaji iliyopita na hata hii mpya, kwa sababu wameingia madarakani, nimepata muda pia kushauriana nao, kujadiliana nao na kufanya kazi nao kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nipende kutoa shukrani kwa ujumla kwa watu wote ambao nimeshirikiana nao kwa namna moja au nyingine, waandishi wa habari kwa ujumla, nyie wengine marafiki zangu, tumejuana kutokana na swala hili la klabu. Watu kama Azam Media nadhani ni watu ambao waliniunga mkono sana kwenye swala zima la kuchangia, kwa sababu unapoona mtu anakupa taasisi yake au platform yake kwa zaidi ya miezi miwili kwamba changia Yanga, changia Yanga, si jambo jema, au si jambo la kusema kwamba okay, si jambo sema sio jema, nisema ni jambo jema, sio jambo la kutokutoa shukrani, kwa sababu ilikuwa ni changamoto pia kipindi kile kwamba kumshawishi mtu aweze kutoa hela yake kwa ajili ya kusaidia klabu, na Azam walikuwa mstari wa mbele kwa miezi takribani mitatu kuweza kusupport ile kampeni mpaka tukaja kujibadilisha baadaye, nikatumia wachezaji na technical bench akiwepo mwalimu wetu Mwinyi Zahera ambaye alikuja na morali nzuri ambayo ilisaidia. Baadaye tukakutana na mheshimiwa kama Mheshimiwa Mavunde, tukaangalia jinsi gani ya kumodify ili kampeni iende vizuri, ambayo ikaja kwenye hii Kubwa Kuliko, na naamini mengi yanaendelea. Kama sasa hivi tunaelekea kwenye kukusanya kijiji, wiki ya mwananchi. Yote hayo ni muendelezo ya yale ambayo yalianza, na natumia fursa hii pia kuomba wanayanga tutoe support kwa viongozi wapya, kwa sababu wote tuko kwa ajili ya timu yetu ya kujenga timu ya Yanga, na ni wakati husika watu kuendelea kujitoa, kwa sababu hii michango ilifanyika sawa, lakini muendelezo bado upo. Klabu inaingia kwenye michezo ya kimataifa, inaelekea kwenye kuanza ligi, kwa hiyo mambo mengi yatahitajika kusaidiana kwa ajili ya kuboresha klabu yetu na kufika kwenye malengo. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuweka vizuri. Kuna maana asubuhi kumekuwa na maneno mengi yakiandikwa kwenye mitandao ambayo si sahihi. Naona. Kwa hiyo ni nafasi husika pia ya kuweka vizuri kwamba hatujamalizana na uongozi husika katika matatizo au katika migogoro au kufukuzana. Ni kitu ambacho nilikiomba mwenyewe kwa ridhaa yangu na niliwaambia muda mrefu tu kwamba mkataba wangu ukifika siku fulani unakwisha, nitaomba kwa heshima na taazima kuto kuongeza mkataba huo, lakini tutaendelea kusaidiana kwa sababu wote tuko kwa ajili ya kujenga timu ya Yanga. Nipo, wakinihitaji nitapatikana, tutasaidiana tujenge timu yetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea zaidi ya kuwashukuru wana Yanga wote, wadau wote ambao nimeshirikiana nao kuanzia waandishi wa habari mpaka wanachama na washabiki, na tuendelee kushirikiana hivi kuendelea kuijenga timu yetu ya Yanga. Asanteni sana.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.